Na mpira Fred ana ball, ana dribble ndani. Good pass, 1-2, Bagi anaingia 1-2, good basket, yes. Bagi anaweka point pale. Defense, Katavi anacheza defense nzuri. Anaondoka pale 1-2. Mwakinyo na mpira. Dead ball time out, dead ball. Basi kwao. Dead ball time out.
Tunaondoka hivyo.
Naomba tutizame vizuri, kama huna macho mazuri vaa miwani. Goal! Safi kabisa. Tunakushukuru sana mheshimiwa. Tunashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anawasalimia wachezaji kutoka Dodoma, makao makuu ya nchi ndani ya Tanzania. Hawa ndio vijana wa Mheshimiwa Mavunde, mbunge mmoja machachari sana ndani ya jiji la Dodoma, jiji ambalo limepangwa.
Hakikisha unasimamia kikamilifu sekta ya michezo na kuikuza viwanja mbalimbali kwenye halmashauri zote pamoja na ngazi ya mkoa, ili sekta hii nayo iweze kukua na kuleta manufaa yaliyokusudiwa. Michezo oye! Na nipende kutoa maelekezo yafuatayo.
Lakini naomba upeleke salamu kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo anayoifanya kupitia michezo. Tumeona sasa hivi vijana, michezo imekuwa na vipaji vingi kutokana na hamasa anayoifanya kwa milioni 500 kila goli. Sasa hivi kila kijana anatamani apate goli ili milioni 500 wapate katika timu yao. Na hivyo hivyo tunajua michezo mingi sasa hivi anatamani iendelee, na ndio maana waziri wa michezo amepewa majukumu kuhakikisha anatembea mikoa yote ya Tanzania kuibua vipaji vya michezo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na sisi kama wabunge wako tunaungana na serikali kuhakikisha michezo tunakipa kipaumbele ili watoto wetu waweze kupata ajira kupitia michezo pamoja na furaha pamoja na amani ya nchi yetu ya Tanzania.
Kuanza programu hapa, na programu hii italenga sana wasichana kwa sababu eneo hili ni shule ya sekondari ya wasichana, lakini pia tumepita tumeona tuna watoto wadogo wengi sana. Kwa hiyo pia italenga na programu za watoto. Niseme tu mchezo wa basketball kwa sasa una opportunity kubwa sana, hasa katika kupata opportunity za scholarship, hasa mtoto akimaliza form 4 kama wa kike, kuna vyuo vinahitaji hapo Uganda, Kenya na sehemu nyingine, watoto wanaocheza basketball basi wanasomeshwa bure. Na niseme tu pale UDOM tuna watoto wa kike 10 wanachezeshwa na wanasomeshwa na CRDB kupitia programu hii ya basketball kwa watoto wa kike. Pale chuo cha Don Bosco tuna watoto zaidi ya 35 wanasomea ufundi kupitia hii basketball. Na pale chuo cha Uhasibu Arusha tuna watoto 10 wanasomeshwa kupitia hii basketball. Kwa hiyo nimesema haya ili muone kwamba sio mchezo tu, elimu pamoja na mchezo. Kwa hiyo kwa ufupi tunashukuru sana na tunashukuru sana na tutaendelea kwa pamoja. Asanteni sana.